Lazima wananchi, wazazi waelekezwe hivyo. Tuliposema elimu bure, tuliposema elimu bila malipo, hatuna maana daftari na sare tutanunua sisi. Sisi tutawaboreshea madarasa, tutawaboreshea, tutawaletea walimu wa kutosha na tutafanya vingine vyote, lakini habari hii nyingine ya peni, daftari, kuwezesha mwanafunzi kusoma pale vizuri, hii itakuwa jukumu la mzazi. Lazima wazazi waelekezwe. Na kama kuna mchango mwingine nje ya chakula shuleni, lazima uwe na kibali cha mkuu wa wilaya kuanzia leo. Kama kuna mchango unaendeshwa shuleni hauna kibali cha mkuu wa wilaya, marufuku, na nimesitisha kuanzia leo. Dasi kusikia vizuri sana mkurugenzi. Kama kuna michango inaendeshwa shuleni nje ya chakula haina kibali cha mkuu wa wilaya, ianze mchakato leo wa kuomba kibali hicho, tuipitie, tujiridhishe kama ni mchango halali. Vinginevyo kuanzia leo tumesitisha. Atakayefanya litakalomtokea asilaumu. Ili sitishi jamaa sana tisha huyu, hamna, kwa sababu inaenda tofauti na sera ya elimu. Mwalimu mkuu kwenye hili jambo, kama una michango nje ya chakula, michango ambayo italeta taharuki kwenye kijiji chako au kwenye kata yako, hakikisha michango hiyo unaipeleka kwenye serikali ya kijiji, saizi ofisi zina nguvu, au kwenye ofisi ya baraza la kata, baraza la maendeleo ya kata, ili siwaletee shida. Usijianzishie fanya jambo lako ukaanza kuchangisha wananchi michango au wazazi michango nje ya chakula, utakuwa unabishana na sera ya elimu. Tukawaelimisha wananchi, muda umefika washiriki uchaguzi kwa amani na utulivu. Hilo litakuwa jambo zuri sana muhimu sana. Mimi nimeongea mengi sana, najua mnao mengine ya kusema, na mimi nitawapa nafasi ya kuwasikilizeni, lakini kauli mbiu yangu ambayo nimekuja nayo sasa, na hii itabidi tuwe tunaimba kila wakati, ni Sikonge imara, Sikonge imara, tutaijenga kwa umoja na uwajibikaji. Tunataka kila mmoja awajibike, tunataka tuwe na umoja, tunataka tushirikiane. Maisha yetu tumeamua ni utumishi wa umma, lazima tushirikiane. Wewe afisa elimu kata, ukiona mkuu wa shule anaharibikiwa, usisubiri mpaka aharibikiwe. Zuia tatizo hilo lisitokee kabla halijaharibika. Usiseme wacha aharibikiwe tu, namwambia wewe asikii. Hapana, kila mmoja ajue nafasi yake, lakini tushirikiane kwenye kutatua changamoto za wananchi, hasa kwenye kuwanoa watoto wetu vichwa, ili tuwe na taifa bora na endelevu. Na ndio maana kauli mbiu yangu nasema Sikonge imara tutaijenga kwa umoja na uwajibikaji. Hatajenga mkuu wa wilaya, hatajenga mkurugenzi, hatajenga dasi, haitajenga mkuu wala wakuu wa idara wa halmashauri au afisa utumishi. Tutajenga sisi kwa umoja wetu na kila mmoja kwa kuwajibika kwa nafasi yake. Kwa hiyo naombeni sana tukawajibike vile ipasavyo.